Bwana, imemalizika namna hiyo kwa ushindi wa mabao 3-0. Ni shangwe kubwa kweli kweli kwa mashabiki wa Simba ambao wako hapa Eswatini. Yaani kimsingi ni kwamba tumeiteka Eswatini, na ukiachilia mbali kwamba tulikuwa wengi uwanjani, lakini tulikuwa na vibe la kutosha, na mwisho kabisa tumefanya mauaji ya kikatili kweli kweli. Bwana, 3-0 za kinyama sana, 3-0 za maana kweli kweli. Na hapa niko na wanangu ambao wanaishi hapa Eswatini, wengine wamesafiri kutoka mataifa mbalimbali. Wapo ambao wamekuja kutoka Mozambiki, wapo ambao wamekuja kutoka Afrika Kusini, Joburg, Cape Town, yani wengine Zambia.
Wengine wametoka Zambia.
Yani kimsingi ni kwamba wamekuja kama wote kwa ajili ya kuishangilia Simba yao.
Wengine tunaishi poa sana.
Bwana, mambo vipi?
Inakuwaje msemaji?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, ushindi huu wa leo hapa Eswatini mmeupokeaje wanangu?
Bana, mimi ninachokisema hakuna tunachowadai.
Yeah.
Hakuna tunachowadai. Tulichokitaka tumekipata. Pointi 3 na bao 3, tunataka nini bwana msemaji bwana? Hakuna tunachokitaka kingine. Tulichokitaka tumepewa.
Nini kimekufurahisha hii leo?
Kikubwa wachezaji wote kusema kweli wamenifurahisha.
Yeah.
Kuanzia safu zote wamenifurahisha mpaka benchi la ufundi kusema kweli sina cha kusema, niko so excited.
Mabadiliko ya timu yetu kutoka Simba ile ya kushikilia roho na Simba hii ambayo tunacheza tunaenjoy mwanzo mwisho, yani unaizungumziaje Simba hii?
Nakumbuka sisi tulisema jana, Simba leo imekuja kufanya mazoezi. Sio imekuja kucheza, kwa sababu Simba hii unaiona Simba imebadilika kusema ukweli.
Ndio.
Kwani si unaona Simba ya pointi 3 si ndio hii?
Naona.
Unataka nini nyingine?
Bwana Unyama, mambo vipi?
Shwari kabisa, namshukuru Mungu.
Freshi. Bwana, unazungumziaje ushindi? Kwanza tuambie majina yako, alafu wewe wa hapa, wa Jobegi, wa Kepu, wa Mozambiki ama wa wapi mwanetu?
Kwa majina naitwa Hamza Moshi. Mimi makazi ni Joburg, Moda East Orchard Delmas pale.
Ndio.
Nimekuja huku kuja kusupport chama langu. Mimi ni wa muda mrefu huku sana, ni wa muda mrefu sana. Kikubwa zaidi napenda kuwashukuru kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji wote wamenifurahisha sana.
Ndio.
Na especially nikimwangalia kocha kitu alichokuwa kakifanya kwa kweli sikuweza kutegemea. Maana alianza kuonyesha kama vile tunafanya mazoezi, kama vile hatuchezi, ila kwenye kipindi cha pili akakurupua zile silaha za maangamizi, akasema sasa ngoja niwalipue, na jinsi alivyokuwa kalipua tumepata tulichokuwa tukikitaka.
Unajutia muda wako kutoka Joburg mpaka Eswatini? Unajutia nauli yako kutoka Joburg mpaka Eswatini ama umeridhika kiro kwatu?
Yaani hapa sijutii hata kidogo, sijutii hata kidogo. Yaani huo ni ukweli, kitu nilichokuwa nimekifuata nimekipata.
Msemaji, ungekuwa ungejuta.
Kama kuna chochote kitu cha kuongeza nitaongeza, wala hakuna nilichokuwa nimekikosa.
Ungekuwa ungejuta.
Bana fresh.
Fresh.
Mwamba vipi?
Nashukuru sana, asante sana.
Hongera sana.
Nashukuru wote wengine.
Tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Michael Bwanji. Mimi natokea Delmas. Natokea Mpumalanga.
Mpumalanga.
Ni mkazi wa Mpumalanga Delmas, South Africa.
Okay.
Nimekuja kusupport Simba yangu na nimeona Simba kweli inacheza vizuri. Mechi ya leo ukiangalia mwanzo tumecheza kama mazoezi, lakini kipindi cha pili kusema kweli kule mbele Soa amenifurahisha sana. Kacheza mpira mmoja ambao ni mzuri sana. Yaani mpaka nimesikia raha, yani sijajutia kutoka Mpumalanga kuja hapa. Nimesikia raha sana msemaji.
Yani fresh.
Vizuri sana, yani vizuri sana.
Umeridhika yani?
Yaani moyo wangu kwatu kabisa, narudi Delmas Joburg nikiwa na roho, yani roho kwatu.
Kilomita ngapi Joburg mpaka Eswatini?
Mimi nakaa Delmas, kutoka Delmas mpaka hapa ni kama kilomita 300.
300. Dodoma, Morogoro fulani hivi.
Dodoma kama Morogoro fulani au tuseme kama Dodoma, yani Dar es Salaam Mikumi.
Na haujutii hata kidogo yani.
Hata kidogo, na nimekuja na wote.
Yani umeenjoy
Kwanza mara yako ya kwanza.
Na sio mara ya kwanza, hii mara ya pili kuja hapa. Kuja hapa imekuwa mara ya pili.
Unaiambia nini Simba yako kuelekea mechi ya marudiano sasa?
Mimi nadhani tunapoenda sasa hivi nafikiri yani sisi tushapita tayari, tushavuka. Hatuhitaji tena kuhitaji, sasa hivi tushavuka tayari.
Ndio.
Sisi tunapita kuingia makundi tu basi. Tunapita kupangwa.
Nyinyi huku mmetimiza wajibu wenu, kwa maana mashabiki wa Simba wanaoishi kusini huku mwa Afrika mmekuja vya kutosha uwanjani.
Sisi ni majangwa ya Sahara ndio. Ni kweli kabisa nafikiri
Unawaambia nini sasa wana Dar es Salaam na Watanzania ambao tarehe 26 ni kazi yao wao kufanya kile ambacho nyinyi mmekifanya huku?
nadhani na wao pia wameshaona jinsi tulivyofanya ushikamano wetu sisi kuishangilia timu yetu, na wao tumewachia jukumu wao Nao pia wakaishangilie timu yetu vizuri. Nadhani mimi najua Simba jinsi Tanzania wanavyoipenda. Nadhani yani hawataweza hata tuangusha. Nadhani watakuwa pamoja na sisi. Nadhani wataweka umoja wao mkubwa zaidi yetu tuliofanya sisi huko. Mimi nadhani watakuwa zaidi zaidi na zaidi.
Hongera sana.
Nashukuru sana, asante sana msemaji. Asante.
Bana vipi?
Bwana poa ndugu yangu.
Bana, mbona jezi ya zamani?
Jezi mpya sijapata. Sema nitachukua hapo kwa dada Mary.
Muuza jezi yuko bwana hapa, rafiki yangu, mpaka leo unavaa Visit Tanzania.
Sijali, nitachukua kwa dada Mary. Nitachukua kwa dada Mary. Simba chama letu.
Chukua uzi mpya.
Kwa uzi mpya tunaendelea kuisupport timu. Sema nachotaka kutoa wasia, tusibweteke. Tusibweteke kwa sababu mpira hauishi mpaka dakika 90 zimalizike. Tumeshinda 3 ndio away, tumeikausha mechi, lakini bado natakiwa tukaikausha.
Tumeikausha.
Mechi tumeshaikausha, tunatakiwa tukaikaushe kabisa Dar es Salaam mjini. Mashabiki wa Simba ambao mpo Tanzania, sisi tumeacha muda wetu kuja kuisupport timu. Tumetoka Johannesburg mbali. Umeona, tumekuja kuisupport timu yetu. Sasa basi tunachotaka na wao wa play part yao, wajitokeze kwa wingi, waende kuijaza ile Benjamin Mkapa Lupaso, ili wale wakifika pale wakishaiona ile Lupaso imetapika, basi wanaweza wakapigwa goli chache ni 5 kutokana na wasiwasi. Hawajazoea kucheza kwenye viwanja vyenye watu wengi kama vile. Kwa hiyo kiuhakika tunataka tuambie mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wengi, sio mpaka wafanyiwe hamasa. Mpira wa sasa hivi hauhitaji hamasa nyingi. Timu inajieleza. Pila Pantev limeonekana. Tatu ukichanganya na uhakika wa uwanjani kwenye 90, basi kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo mashabiki wajitokeze kwa wingi, tuipe support timu yetu. Tuache kuongea, kuangalia kwenye mabanda umiza. Twende tukajaze uwanja ili wachezaji wapate motivation ya kujitoa zaidi kama walivyojitoa hapa South Africa.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi, ubaya ubwela, Simba nguvu moja.
Kingu ni vipi?
Bana salama kabisa bwana.
Unaizungumziaje Simba yako?
Kwanza sauti yangu imekauka. Ndio maana nakula steam roll. Simba bana raha tu bwana.
Ndio.
Kuna shida Simba bwana.
Hakuna.
Shida tuna shida. Sisi Simba tuna shida bwana. Tumeshinda 3-0.
3-0.
Kwanza nawapongeza wachezaji. Wamecheza vizuri sana. Tumeanza mchezo taratibu bila kokoro. Tumepiga pasi taratibu kwanza mwanzoni kuwasoma mchezo wao. Tumewaona, tumewaelewa. Baada ya pale mwalimu kanifurahisha zaidi. Kaleta yule mtu mwenye nyele fulani nyeupe nyeupe hivi kuja kuchanganya habari pale katikati. Akantilia rakibu juu. Ana basi game imeisha. Tumewapa tatu chuma tatu. Mimi napenda kuwafahamisha kwamba huko Swaziland hatuko peke yetu. Tuko wengi. Mashabiki wa Nsingizini wenyewe wamekubali kwamba sisi hapa kweli tunauweza. Simba taifa kubwa, nguvu moja tunakwenda mbele. Lakini tusibweteke kule nyumbani na matokeo. Tumewaona jinsi wanavyocheza Nsingizini. Wana structure, wana falsafa. Falsafa sisi kwetu ndogo. Tumesha advance. Tushapita huko wanakotaka wao. Wanakopita wao sisi tushapita. Mimi naongea kikauli kauli tu. Utopolo jana wametaga mayai. Ya vyura.
Bwana vipi mwanangu, njoo kwanza bana.
Waambie kuna mtu mbaya chafu moja.
Bwana vipi bwana?
Jina langu naitwa Shazili Isa Abdaramani Matonge.
Ndio.
Natokea Mbagala moja.
Mbagala moja.
Mimi nashukuru.
Huku unaishi wapi?
Mimi naishi Manzini hapa hapa Swaziland.
Manzini hapa hapa yani.
Na miaka 13 sijarudi nyumbani.
Okay.
Mimi hapa hawezi akanisahau.
Kwenu si watakuwa wamekusahau?
Mimi mtoto wa mama, babangu yupo, mamangu yupo. Sasa mimi nashukuru Simba ni timu yangu damu. Hata kinikata hapa, mimi Simba Sports.
Sasa fanya mpango, kazi ipo leo.
Inatoka damu. Sasa nikasema mwache.
Sasa fanya mpango, fanya mpango rudi Mbagala, siku hizi kuna mwendo kasi.
Huyo lama huyo. Mbagala mimi narudi mwakani. Yaani nashukuru Mungu. Sasa maisha kidogo yamebadilika. Sasa mimi Simba Sports naipenda, kaja Solo kafa, kaja Boya huyo suti mbovu huyo. Nsingizini su nani? Hapa sipo tunaishi nao, kafa naye. Nimesupport jezi hapa hii.
Nimeona.
Ya hii Simba Sports timu yangu kubwa hiyo hapo. Nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama, wazazi wangu, baba kaa vizuri, mama kaa vizuri. Hii Simba taisapoti mwanzo mwisho. Hata aje Yanga African, si tuko mbali huku. Kuna wengine hapa mashabiki wa Yanga Africa. Sasa na support bendera Tanzania, bendera.
Ndio.
Sisi wa Tanzania wote tupo pamoja.